Ili kusudi Ruthu akutane na Boaz, ilimbidi Ruthu aache mungu wa Kimoabi na aache mawazo ambayo alikuwa nayo juu ya ndoa yake ya zamani. Kwa sababu ili Ruthu akutane na Mahlon, hakuna kitu chochote ambacho kilibadilika kwa Ruthu. Lakini ili Ruthu akutane na Boaz, ni lazima Ruthu aachane na mambo ambayo alikuwa anafanya na Mahlon pamoja na mungu wa Kimoabi ambaye alikuwa anamwabudu. Kwa hiyo na wewe, ili ukutane na Mr. Right, ni lazima ukubali kuachana na mambo ambayo ulikuwa unafanya nayo na ex wako. Wasichana wengi leo hii tunashindwa kuendelea mbele, tunashindwa kukutana na wanaume wengine wazuri ambao Mungu amepanga wawe wanaume wetu, ni kwa sababu tumekataa kuachana na fikra na mawazo ya watu ambao tumewahi kudate nao. Ni kweli wanaweza kuwa wamekutendea mambo mabaya mengi ambayo hayapendezi. Kuna watu ambao mmezalishwa, mmetelekezwa, lakini pia kuna watu ambao mmefanyiwa vitendo vya ukatili, wengine mmebakwa, wengine mmerawitiwa, na wewe sio wa kwanza. Tunamwona Tamari kwenye Biblia alibakwa, alifanyiwa kitendo cha ukatili bila ridhaa yake. Lakini hatukumuona Tamari akisubiri mpaka Amnoni alipwe, hatujaona hicho kitu. Kwa hiyo na wewe inawezekana hilo jambo limekutokea. Sasa hivi vijana wanajaribu vitu vingi sana, mpaka uibilisi umekuwa mkubwa. Watu wanafanya mambo ya Kisodoma na Gomora. Kuna mabinti ambao leo hii mmefanyiwa vitendo hivyo vibaya, vichafu, kufanywa kinyume na maumbile bila ridhaa zenu, lakini unashindwa, na huyo mtu anatokea tu amekuacha, unashindwa kuendelea mbele kwa sababu unaona kabisa kwamba inabidi kwanza Mungu amlipe ndo niendelee mbele. Nataka kuambia kitu kimoja kwamba usisubiri Mungu amlipe ex wako. Mpaka Mungu ameruhusu wewe uachane na ex wako, it means kwamba kuna kitu ambacho anataka kukifanya. Biblia inasema nitatenda jambo jipya nalo litachipua. Kusoma kwenye Isaya 43 mstari wa 19 inasema tazama nitatenda jambo jipya nalo litachipua. Atatenda neno jipya nalo litachipua nalo litachanua. Kwa hiyo na wewe inawezekana ni kweli umepitia nyakati ngumu, ni kweli umepitia mambo mengi mabaya na ex wako, lakini tunakaribia kufunga mwaka 2024. Mungu ametupa neema, ametupa akili na maarifa, ametupa uzima, ametupa afya. Sio kwamba tulifunga sana, sio kwamba tuliomba sana, lakini ni neema yake. Kwa hiyo na wewe kabla hujaingia mwaka 2025, kubali kuachana na Nabali 2024. Tunaona kwamba kwa nini Daudi alimpenda Abigaili. Alimpenda Abigaili kwa sababu alimuona hekima alikuwa nayo Abigaili. Hata the moment ambayo Daudi anawatuma watu wakamwita Abigaili, Abigaili akusema kwamba oh, unajua mimi ni mume wangu Nabali unamjua, ah. Akasema tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Akainuka akasema mimi ni mtazama mtumishi wako ni mjakazi, ni mjakazi wako, ni mjakazi wa watumishi wako ili awaoshe miguu. Akabeba vitu vyake akawa anaenda. Kusoma kwenye Samueli 25 mstari kuanzia mstari wa 40 mpaka 42. Kwa hiyo na wewe kama binti ambaye unatarajia kuolewa siku moja, ni lazima ujifunze kumsamehe ex wako hata kama hajakuomba msamaha. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, hata Mungu wenu wa mbinguni hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Mathayo 6 mstari wa 14 na 15. Kwa hiyo kama binti, kabla hujafunga mwaka, iambie nafsi yako, uambie moyo wako, ujifunze kumsamehe ex wako. Na kwa nini nakwambia ujifunze kumsamehe ex wako? Pointi yetu ya kwanza kwa siku ya leo ni kwa sababu ni kwa faida yako wewe mwenyewe, unaelewa? Ni faida yako wewe mwenyewe. Unapokuwa unamsamehe mtu, haimaanishi kwamba yule mtu labda unamuondolea ile dhambi, ila unaondoa kile kitu ambacho kilikuwa kinakuumiza wewe hapo. Jiulize swali, kama Abigaili asingemsamehe Nabali, Abigaili angekutana na Daudi? Asingeweza. Lakini Abigaili aliamini kwamba upumbavu wa Nabali ni wa Nabali, sio wa kwangu mimi. Na upumbavu wa Nabali hauninyimi mimi nafasi ya kuwa mke wa mtu mwingine, kwa sababu Nabali mwenyewe hayupo. Kwa hiyo nawe nasema hivyo kwamba upumbavu wa ex wangu haunifanyi mimi kushindwa kupata mwanaume ambaye Mungu amekusudia nimpate. Unaelewa? Usiseme kwamba usiwezi kumsamehe labda kwa sababu sijui nini. Usimchukue ex wako mateka ndani ya moyo wako. Ex wako sio mume wako kabisa. Mpaka mmeachana, it means kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho kimeshindwa kuzungumzika. Kuna neno anasemaga sana pasta wangu kwamba hapa duniani hakuna kitu ambacho hakizungumziki, kila kitu kinazungumzika, ila ni ukaidi tu wa wanadamu. Kwa hiyo hata kama ulikuwa ni mpole, ni mstaarabu, unatamani mliongelee hili jambo lakini hakutaka, basi huo ni upumbavu wake. Kwa hiyo msamehe kwa faida yako mwenyewe na sio kwa faida yake, kwa sababu yeye anaweza kama ameendelea mbele na maisha yake, amepata mwanamke mwingine, amepata pengine familia nyingine, pengine ameoa na kuoa kabisa. Unaumia moyo kwamba kwa nini amefanya hivi, kwa nini amemuoa yule dada, mbona ni mbaya kuliko mimi? Usijifananishe.
Unajua siku zote kitu ambacho kimeachwa, kitu ambacho hakithaminiwi, kitu ambacho kinaonekana hakina maana, ndio kitu ambacho chenye maana mbele za Mungu. Unaelewa? Biblia inasema kwamba Mungu hutumia vitu vidhaifu, na wewe ni miongoni mwa vitu vidhaifu mbele ya ex wako, lakini kuna siku ambayo Mungu atamshangaza ex wako. Lakini usisubiri ukimwona ex wako akishangaa. Wasichana wengi sana leo hii unaenda kwenye Instagram ya ex wako, ameposti nini, anaendeleaje, anadate na nani? Hiyo sio biashara yako kabisa, believe me. Anadate na nani, anakula nini, yuko wapi, inanihusu nini? Sio mtoto wangu, naelewa kwamba natakiwa nimwatamie. Sio mdogo wangu kwamba natakiwa nimwatamie. Sio baba yangu, sio mama yangu, sio mchungaji wangu, sio muumini mwenzangu wa kanisani kwamba anaumwa natakiwa nijue anaendeleaje. Kwa nini hangaike naye? Ni kweli kama binadamu lazima nimjali, lakini kwa sasa hivi mimi na yeye kuna gap katikati yetu. Kwa nini nishughulike naye? Upaswi kushughulika naye. Kwa hiyo msamehe si kwa faida yake, ni kwa faida yako, kwa sababu wewe ukimsamehe unaupa moyo wako amani, unaupa moyo wako kupumua, unaupa moyo wako kutazama nafasi ya pili. Lakini pointi yetu ya pili kwa siku ya leo, kwa nini inabidi umsamehe ex wako? Kwa sababu unajipa nafasi au chance ya kukutana na Mr. Right. Sasa nikwambie kitu, kama unashindwa kumsamehe ex wako, kama unashindwa kabisa kumwachilia ndani ya moyo wako, hata kija mwanaume mzuri hautakuja kuona mazuri yake, kwa sababu ndani ya moyo wako atakuwa amejaa yule mwanaume, yule mwanamke alifanya hivi, alifanya vile, ndio mtu ambaye atakuwa amejaa. Lakini ili kusudi leo hii wewe kama binti ukutane na mtu mpya, ni lazima ukubali kuachana na mawazo ya zamani. Unaelewa kilichokuwa kinawafanya wana wa Israel warudi jangwani kila wanapokuwa wamekosa? Ni kwa sababu kila wanapotaka kuingia nchi ya ahadi wanaita mawazo ya kutoka Misri waingie nayo kwenye nchi ya ahadi. Na ndivyo ilivyo kwa mabinti wengi. Unakutana na mwanaume mzuri, lakini kila ukianza naye mahusiano unafikiria kuhusu ex wako. Ex wako ni nani kwani? Ex wako ni kuhani? Na hata kama ni kuhani, yeye ni Mungu? No, mpaka Mungu amesababisha mwachane, unajua kuna sababu. Kwa hiyo kumsamehe ex wako kuna kufanya wewe upate nafasi mpya ya kutazama mtazamo mwingine. Lakini mabinti wengi leo hatuamini katika hilo. Nataka tu ujue kwamba unatakiwa uamini katika hilo. Kitendo cha Ruthu kuamini kwamba Maron saizi amekufa na nimejisamee mambo yote ambayo nimewahi kufanya huko zamani, nataka nianze upya, ndipo alipomkuta Boaz. Na tunamwona Ruthu akwenda kwa Boaz kumwambia kwamba alaba Maron alikuwa ananifanyia hivi na hivi. Hakufanya hivyo. Tunamwona Abigaili alivyoenda kwa Daudi, hakusema chochote kibaya kuhusu ex wake wala kumsema Nabali, tofauti na mara ya kwanza alivyokuwa ameenda. Lakini mara ya pili Daudi alivyokuwa amemfuata kwamba anataka kumuoa, Abigaili hakumzungumzia kabisa Nabali. Kwa nini? Kwa sababu alijua ile ni nafasi yake ya pili ya kutengeneza maisha yake. Kwa hiyo na wewe kama binti unapaswa ujifunze hichi kitu kwamba kumsamehe ex wako kunakupa wewe nafasi ya kutazama mahusiano kwa mtazamo mwingine. Kuna kipindi ambacho itafika utakuwa unamuona ex wako kama hivyo, kwa nini nilidate na mtu kama huyu? Sio kwamba ex wako ni mbaya, sio kwamba ex wako hafai au hana thamani. Uh-uh. Lakini ni kwa sababu sio mtu wako, kwa hiyo haupasi sana kumweka sana moyoni mwako, unaelewa? Kwa sababu kila mtu ni wa thamani machoni pa Mungu. Biblia inasema Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya katika siku ya ubaya. Kusoma kwenye Mithali 16 mstari wa 4. Kwa hiyo sio kwamba hana thamani, sio kwamba ni mtu mbaya, ila ni kwamba kwako wewe sio kitu muhimu, sio kipaumbele chako. Kwa hiyo ili ukutane na Mr. Right ni lazima ukubali kwamba mambo ya zamani inabidi yaende kule ili uanze mambo mapya. Lakini ukisema oh, nasubiri mpaka Mungu amlipe, nimuone, nishuhudie. Mm-mm. Kama amekutendea ubaya Mungu atamlipa. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kama ex wako amepanda kitu kibaya, Galatia 6 mstari wa 7. Kama ex wako amepanda kitu kibaya, unategemea kwamba Mungu atamwacha? Hawezi. Unaona, hawezi. Na umeshasema kama Bwana ateta nao na wanaoteta nami, kusoma kwenye Zaburi 30. Mungu ameshateta nao, atajua namna ya kumlipa. Lakini wewe sio tu na macho nje unaangalia, je, amelipwa au hajalipwa. Unajinyima nafasi ya kukutana na watu wazuri, watu ambao wanamjua Mungu, vijana ambao wana nia na malengo. Kwa sababu muda wote unaangalia Instagram, muda wote unaangalia wapi, unaulizia habari zake, bado unajijenga kwenye yale mambo ya soul tie. Unaona? Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, kwa nini umsamehe ex wako? Kwa sababu ni lazima ili uende Kanani, ni lazima ukubali kuvunja maagano na Misri. Na ndio maana Mungu ile watoe wa Kanani Ili watoe wana wa Israel Misri awapeleke Kanaani, alivunja maagano, alivunja maagano 10, mapigo 10 yale yalikuwa ni maagano 10. Unaona? Kwa hiyo na wewe ili uende mbele ni lazima uvunje maagano na ex wako, kwa sababu kumsamehe ex wako ni pamoja na kuvunja maagano. Kuna watu leo hii mliagana tutakuja kuoana, vitu vingi, na tunajua kabisa maneno ni kitu mojawapo ambacho kinafunga maagano. Kwa hiyo kwa nini umsamehe ex wako? Kwa sababu ni lazima uvunje maagano ili uishi maisha mazuri. Kama ukiendelea kumweka moyoni mwako, unajiweka kwenye vifungo ambavyo unaweza kweli ukaolewa na mwanaume mwingine, lakini kule kwenye ndoa usidumu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna maagano na watu huko nyuma. So you don't have to do that, ladies. Msamehe, endelea mbele. You have to live your life. Jina langu ni TABITHA. Ninawapenda sana. Mungu awabariki sana na kuwalinda. Awakumbushe kwamba msamaha ni kitu kimoja cha thamani sana mbele za Mungu. Nataka nikukumbushe pia kwamba kuna wanaume wengi wazuri huko nje. Kuna wanawake wengi wazuri huko nje. Usije ukajiua eti kwa sababu ya mtu. Ukitaka kujiua, kumbuka kitu kimoja. Ukifa wewe, mamako hawezi kuzaa mtoto kwa umri tulionao sasa hivi. Mamako hawezi kuzaa mtoto akaja kuwa mkubwa mpaka kufika umri wako, bado mamako ni kijana, akaona mtoto kijana. Hawezekani. Kwa hiyo you don't have to do that. Lakini ukifa leo hii wewe, huyo uliyemfia ataoa, ataolewa, maisha wewe yatakuwa ni hivyo. So bye, usifanye hivyo. Umesikia? Hata kama unajisikiaje, unaonaje, alifanya nini, alifanya nini, jipe muda, jipe nafasi ya kuachilia ili uishi maisha mazuri. Kama nilivyosema, mpaka huyu Ruth anamwambia, Naomi anamwambia Ruth kwamba ukaone raha kwa mumeo, kwamba Ruth inakubidi umove on upate mwanaume mwingine. Naelewa? Kwa kama Ruth tu aliambiwa move on, wewe ni nani mpaka usi move on? Nimeaga, lakini naona nina hamu bado ya kuendelea kuongea. Wewe ni nani mpaka usi move on? You have to do that. Move on, endelea na maisha yako. Hata kama ex wako alikukosea, alifanyaje, lakini hakuna mtu ambaye amekamilika. Na mwisho wa siku tunajifunza kutokana na makosa. Hatuwezi kujiua, hatuwezi kujifanya nini, hatuwezi kufanya hivyo. Ila tunaweza tukakaa chini tukamtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote, na Mungu akatukutanisha na watu sahihi. Bye, see you next time. Hapa ndo nimemaliza sasa.